Hello, my good people. I hope you're all doing fine. I'm also doing good. Not so much fine. So far so good, but so far so good. I thank God for everything. And that's why hata mliona jana I did not upload. I did not upload any video. Yes, but before tuende huko mbali, mimi na ni matumaini yangu mko sawa, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri. Na that's all what we need in this life. First thing maybe ni having peace of mind and being healthy. Yeah, na kujua Mungu, that is the most important thing in this life. Kujua Mungu, kukua healthy, that's all what we need in this world. Yeah, because unaweza kuwa na pesa but hauna time ya kutumia zile pesa, unashinda usi things of so that's what I'm trying to say. And mind you, me niko hapa to share some story of which we need prayers as Brian's family. Tunahitaji maombi by the way, na ni kitu serious. So yeah, let me say we need prayers. Pray for us, people of great faith, those people wenye tunajua kuintercede for this family. Tell God to do something about this family. And yeah, that's all what we need in this life. Sometimes naonanga ni kama tunakosea Mungu, kukosa ku appreciate God, but me, I do appreciate God. Ile maisha Mungu ametuweka up to this far. I've seen God. Mimi nawaambia nimeona Mungu. Unajua hata kuna watu wanashangaanga hawa watu kweli wanakuanga na ile shida wanalianga, because maybe ukiona maybe we are living a good life, but it is all God. Yani ni Mungu. Mi naweza sema by the way ni Mungu. The way we survive in this town, it is God. The way we pay our bills ni Mungu. I don't know whether ushaikaa kwa nyumba, your spouse ako kwa nyumba na you are not working, all of you. And maybe whatever you're working inaleta a very small income and you have a life to live. But that was not the topic for today. And you saw, muliona venye in the last videos zenye nilikuwa nimefanya za Christine, we were praying for her, tukaomba akakuwa delivered. And kuna progress yenye saa hii sitaki kuweka hapa kwa camera, of which I'll come to put it, though ni vile sitaki, like nimekuja kujua kuna vitu zingine before you show the devil haezijua, na that is my greatest kitu mzuri yenye nimekuja kujua by the way. Kuna vitu before you put them in public, the devil will not know what you are doing, because devil uses people at some points. At some points they can know your progress, at some points wanaweza kosa kujua. But now I think the devil planned to revenge, because hatuko poa. Mi nawaambia hapa kwa nyumba tuko wagonjwa ile ile mbaya, and it's everyone. Mimi, Favor, Brian, Destiny. Mnaona Destiny hapa ametoka shule saa hii but amelala. Yes, amekuwa mgonjwa. Na tulienda hosi, I can even show you the medicines, ni mingi hata siwezi zibebanisha zote. They are very very many. Yani sijui ni mingi, ni mingi sana. But we thank God for everything. We thank God for everything. The madawa, they are too many. Let me show you. Ndizo hizi huku. But we thank God for everything. Acha niweke kamera yangu tuendelee kunini kuongea. Like let me say this. Mi nasikianga by the way that sometimes ukifanya deliverance the devil strikes back. Of all the things zenye nimekuwa nikifanya, the devil has hajawahi strike back like venye ame strike sahi. Sijawahi experience hivyo. I've never never experienced that. And sijui niseme nini. Mi nawambia Mimi by this ngojekangi hivyo hivyo eti hivi hivi nimegonjeka, but ukisikia niko mgonjwa, and I'm telling you, yani I don't know how to put it. Sijui. Na mimi sijui mambo tutaimaliza aje. I really don't know. At some point najitianga nguvu, at some point nasemanga I will fight at least hao watu. By the my mission. You know my mission sio kufight Penina eti akufe ama atuondokee ama ule mzee like tu atuondokee, no. Na najuanga ndo atuondokee, they must give their life to God. And that has always been my mission. The journey as haijakuwa rahisi, safari by the haijakuwa rahisi kutoka ule wakati tulianza hii mambo. And let me say this, but for sure, kusema tu ule ukweli, sometimes inakuanga ni poa kuspeak the truth. Sometimes I always like giving up. I always feel like giving up. Sio always feel, sometimes I do. Sometimes I do give up and I say now, for the sake of me, for the sake of my life, because these things hakuna yenye apart from ile maybe ya directly, hakuna yenye ishaini affect directly like me, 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 me. Unapatanga like if it's something that is happening, maybe it is going through my kids, inaenda kwa Brian, inaenda for maybe other people who are close to me, but not me specifically. And sometimes inafikanga mahali and I feel like now I should give up. Sometimes nasikianga tu kaakili kengine kakiniuliza, "Ruth, do you really love yourself? Like, why are you fighting a battle yenye?" At some point nasikia tu kaakili kakiniuliza like, battle yenye kuhusu, like, why are you still suffering because of other people? Why can't you just move out and start, maybe start a new life, start something else? But I don't do that. Sometimes, but then niwaambie tu kweli, nafikanga mahali na ninasema like, enough of everything, enough of everything that I'm going through, enough of everything. When our mom passed, when my mom, our mom Jedida alipass, ilifika mahali nikasema because our mom now ametuacha, I feel like if these people never strike again, I feel like never fighting again for anything. We just live a normal life that we used to live, hata kama hatuna pesa, but ikuwa hakuna hizi vita mingi, because but this sometimes it is not easy. Sometimes it is not easy. Na ile kitu inanifanya maybe niingie stress now, because we are all sick, na si ugonjwa kidogo, yani si ile ugonjwa yetu tunasemanga now for me I'm feeling better, let me do this and this. No, like ina worsen day by day. Tulianza na Destiny, akakunywa dosi ya kwanza ikaisha, aponi. And mind you, by the Destiny hakufanya exam za midterm. Wakati wa midterm ndo tulienda ushago na wamamu akapass, tukakaa tu huko. So watoto wakifanya exam ya midterm, yeye hakufanya. So venye nilirudi nikaambia teacher, nikauliza teacher kama wanaweza mfanyisha, inaitwa aje hiyo exam ya midterm. Teacher akaniambia itakuwa hard because mtoto ukimfanyisha exam akiwa peke yake, especially hao wadogo, hiyo ni kumtraumatize bure, of which mimi I know exams zinakuanga very important. Na mimi by the way ni ule mtu sitakangi ku cause commotion anywhere apart from in my house. In my house ndo unaweza pata tutaingiana hivi na baba Destiny, namwambia hapana, kuko hivi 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 hivi, but outside there sitakangi kuleta chaos ama sasa tuanze kukosana na mwalimu at have paid school fees, mtoto lazima afanyiwe exam, because hata ukiforce mtu atafanya ile kitu hataki. Nikaona juu they've gone for the asifanyishwe exam akiwa peke yake, let me just settle. Nikaachana nayo. So now they started exams yesterday, na ninakuambia if it were for another parent, huyu mtoto angeenda shule.
Kwa sababu ni mgonjwa. Like shishika mtoto kasikia ni kama ni makaa. Wanakaa, umewatoa manguo, umewapea madawa, tulikuwa hosi, I don't know tukaspend pesa kama ngapi. Unaona we na hii place by this sijui inakaaje. Kuna hosi tulienda ilikuwa imeandikwa something community hospital. I thought ni hosi ya public, na ndo nimekuwa nikiona we went there. My friend, tunapata yani consultation yenyewe ni 500. Sasa hizo hamjatibiwa, hamjachukuliwa blood samples, hamjafanyiwa nini. But huyu ni alianza aka the same day yenye nilikuwa nimetoka kuombea Christine, ndo nilikuja, babake ni alimchukua shule. Nilikuja nikapata he is not fine. The following day nikaomba ruhusa shule, nikampeleka hosi asubuhi, hiyo masaa ingine akarudi shule juu sitaki amiss any, amemiss a lot. Bearing in mind hizo 2 weeks tumekuwa home, hata kama kulikuwa na wiki moja watoto walikuwa mid. Kuna some days na week, a week and some days zenye hakuwa shule na hakufanya midterm exam. So hata leo aliamka like mtoto ni mbaya, like hata ukimwangalia hivi hata wewe mwenyewe unaona huyu ni mtoto unatesa. The same thing mi mwenyewe like sina hata hiyo nguvu. Leo nawaambia na si kudanganya, like tumepata nguvu ya kuamka na huku saa 8. Hakuna tena tumefinyiliwa, people are not eating. The favor akuli, hata ile kidogo maybe you are cooking. Favor akuli, Destiny the same akuli, Baba Destiny the same pia na yeye hakuli. But sijui niseme aje. I don't know what to say. You guys just tukumbukeni kwa maombi. Sio rahisi. It is not easy. Pray for us. At times I feel afraid. Nasikia niendelee na, because though I don't know kama ni devil ame strike back, but according to the look of things sio kawaida. Sio kawaida eti kila mtu kwa nyumba akuwe ni mgonjwa. Hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Like yesterday night, Brian alikuwa anatapika, anatapika vibaya, na sasa anatapika na hajakula. Anatapika na mimi pale kwenye nimelala. Hata huwezi amka like uangalie ni nini shida na ni nini anatapika hivyo. Ukipinduka hivyo unashika Favor na yeye ako na yani sijui ako na joto like ako katoto sijui kakoaje. You yourself you are sick. Ukipita hii side nyingine kwa Joina the same. At least unapatanga kwa nyumba ni mtu mmoja mgonjwa. Unajua sasa huyu mmoja mgonjwa ataangalia na wao wengine wenye wako sober. But sasa we are sick all of us. Sijui if kweli Mungu anatupeanga nafasi ya kuchoose the life that we live. Maybe most of us hatunge choose ile life tunaishi leo. Like most of us huwezi choose ile life unaishi leo, but because God does not give us that chance ya kuchoose like this is the life that I want to live, this is the life that I want to live with my kids, with my family. You just live the life that God has given you. Now you pray to God atupee nguvu, like akupee nguvu ya kuishi kwa ile maisha yeye mwenyewe amekuchagulia. We don't kabisa, we don't choose. We don't choose to live a life that we live today. Kuna mtu maybe mahali utapata you are doing good, yes, uko financially stable, una work hard. Mi nasikianga mtu akisema ni bidii. No. Hiyo bidii ingekuwa Mungu akikupea hiyo chance ya kufanya hiyo kazi, hiyo bidii ungekuwa ukitilia wapi? So it is only God who gives us that chance. And if God gives you a good life, live it well, embrace it. If God gives you a life yenye we mwenyewe huku unatarajia, that is something that I've learned. Bearing in mind sisi kitambo tulikuwa tunaishi maisha poa, by the way. Hizi shida za vitu dogo dogo mi sikuwa na experience. Brian was working, I was also hustling. Unapata niko na ile tu pesa, yani naweza kaa na pesa Haifanyi kitu mahali, iko two place. But hiyo ilipita, and this is the life that God has given us. All what we need from you guys is your prayers. At least God atufungulie mlango, at least we, yeah, tuache kuishi maisha ya nini, tuache kuishi maisha ya like kustruggle, like unalipanga rent leo, umeshalipa leo, tuseme kama leo ni date 5, umelipa rent leo, yes, you've paid for that month, but unaanza stress zingine, like you are not assured whether rent ya the other month utapata. Yes, today uko na pesa ya kubuy food, you buy food, but uko na stress, tomorrow will I get food? And for me, I feel like devil just wants to take everything from us, because now nilikuja venye tulitoka home kubury our mom, nilikuja nikaenda soko and I did video of some clothes, na kuna watu walinunua kadhaa, though si mingi, tuseme kama nguo tatu nne hivi. And then all of a sudden ndo sisi hao tumekuwa wagonjwa, like all the money imetumika, yani imetumika kwa madawa. But in God we trust. Chenye mimi leo nilikuwa nafanya video ni kuombea in a serious note. Unajua naonanga saa zingine watu wakisema kwa comments content, in a serious note, those people who know how to pray, but they pray for us. Sio kawaida eti kwa familia upate eti kila mtu ako mgonjwa. How? Unajua hiyo kitu it makes sense. Hata unaonanga mtu mmoja akiwa na homa anashikisha ule mwingine, lakini mwenye amekushikisha naye anapona. Hiyo inakuanga kawaida. Unaweza pata Joina alianza na homa alafu ikanishika mimi, kisha nishika mimi, unapatanga kawaida tu ya homa, mwenye ameshikishana anapona. But now sisi wote tuko wagonjwa, na sio homa, sio malaria, sio nini, you don't know, hujui, because ingekuwa ni homa ya kawaida watu wangekuwa wako na nguvu, tungekuwa tukikula, but nothing is working. You guys just pray for us. Na nimewaambia vizuri by the way, tuombeeni. Pray, pray so much for us. Na venye nilikuwa nimewaambia, Mam Jedida was the only pillar that we had. In real sense, she was the only person mwenye mkubwa we had. At least you could have called her, umwambie mam, tuko na hii shida, tuko na 1 2 3. Ama hata ungempigia umwambie, tulikuwa na hopes. But kuna time Brian alikuwa ameniambia, unajua tukishindwa kweli kabisa, tukishindwa na hii maisha ya town, of which hata mimi nasikia ikinishinda, we will talk with mom. Kuna nyumba tulikuwa tunakaa huko yenye alikuwa ametupea. At least we go home at least for some time. At least tulikuwa na hiyo hope ya tuko na mtu mwenye anatuelewa kama mzazi. Like for me, yes, I have my parents, but they cannot carry the burden of my family. Brian's family peke yake, parents wake ndo wanaweza carry the burden of his family, lakini sio wazazi wangu. Kuna kuanga tu hivyo kikawaida. So we lost our mom, and by the Brian ame give up sana na life. Like that was the only hope that he had, and let us keep on praying. Mi nawaambia by this, sio rahisi, it is not easy. And kiwa na mambo ingine alafu tena mkuwe wagonjwa, inasukuma watu mahali, but we trust in God. Niombeni tu nguvu, niombeni tupone, ombeni Brian apate kazi, apate kazi mzuri. Anasemanga sana anataka hii kazi ya business, amefanya procurement. Like ukisikia any like hata sio hata kusikia, unaweza sikia ama ukose kusikia, then you intercede to God, like open a good door for Brian's family. Like Mungu tu atu bless. Tuachange kufanya hizi video za mashida. Hata sisi, hata kama tutapata kazi hatutatoka YouTube, like we inspire people, like the things that we've gone through and now God has done it for us. That is what we want. So I don't want to talk too much. Mimi mwenyewe nasikia sio na nguvu, na may God bless you too. Kwa wale pia mko wagonjwa kama sisi, Mungu awakumbuke, Mungu awaponye. Na kwa wale pia hawana kazi kama Brian's family, Mungu awakumbuke, awape kazi. Kwa wale tuna struggle na families, our families, our spouses, may God remember you, may God bless you in all ways. Si ni sawa sawa guys?
So bye bye, let us meet in the next video. Na kama huja subscribe, make sure ume subscribe guys. Ni nyinyi tu mtatufanya to grow. Imagine naonanga, unajua YouTube inapeananga analytics. Unapatanga like kama video iko na 4000 views, utapata 2000 ndo wamesubscribe, 2000 people have not subscribed. So kama wewe ni mtu wetu na hujawahi subscribe, please please nakuomba tu, just go and subscribe, tell a friend to tell a friend wa subscribe, and God will bless us. So guys, bye bye, to meet guys in the next video.